Karibu tena mtazamaji. Na wadau katika sekta ya elimu katika maeneo kame wana wasiwasi kwamba huenda watahiniwa wa mitihani ya kitaifa mwaka huu watakosa kufanya mitihani hiyo kutokana na ukame uliokithiri katika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo. Wanafunzi wengi wameacha shule na kuungana na wazazi wao kutafuta lishe na maji. Wasomi katika maeneo hayo sasa wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa watahiniwa wa eneo hilo watafanya mitihani yao ya kitaifa.
Eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo linakabiliana na ukame uliokithiri. Wanafunzi wengi kutoka eneo hilo wameacha masomo kutokana na ukame huo. Irene Tulel, mtaalamu kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, anatoa wito kwa serikali kuingilia kati, akisema watahiniwa wengi watakosa kufanya mitihani kutokana na ukame huo.
Because the same students are going to sit exams and they'll be examined with the same exam. The same students sitting in Nairobi will be sitting for the same exam, and they are supposed to be admitted to the same schools. And so far, nothing has so far been given, whether there'll be special consideration for students.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Chesekam alisema familia nyingi zinategemea shule kupata chakula, akitoa mfano wa tukio moja hivi majuzi ambapo mwanafunzi alizirai shuleni kutokana na njaa. Shule hiyo imepokea chakula cha msaada, lakini mwalimu huyo anaomba misaada zaidi.
Ukosefu wa chakula katika shule na hata ukosefu wa maji imekuwa changamoto katika shule hii.
Wito umetolewa kwa serikali kurejelea mpango wa lishe shuleni kama suluhu mwafaka, hususan katika maeneo yaliyoathirika zaidi. Haya yanajiri huku shirika la maendeleo ya wanawake likigawa chakula cha msaada kwa wanawake katika eneo la Matapato Kusini, kaunti ya Kajiado. Mashirika hayo yanatoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa chakula cha msaada kinawafikia wanavijiji, wakisema wengi wanakumbwa na baa la njaa.
We need to go deep inside in the interior so that we now make sure every family is getting something.
Yusuf Fara,